Hapa ni katika kanisa la Pentekoste MPPT Nyabisozi. Sherehe ya uzinduzi wa kituo cha huduma ya mtoto zimefanyika.
Jumla ya watoto 200 walisajiliwa na kanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion. Hivyo watoto hao wanahudumiwa hapa kanisani na wapo chini ya kanisa na sio Compassion kama wengi wanavyofikiri. Ikiwa watoto wa kiume ni 100 na watoto wa kike ni 100, lakini mpaka sasa watoto waliopo ni jumla ya watoto 195, ikiwa watoto wa kike ni 97 na watoto wa kiume ni 98. Hii ni kutokana na wengine kuacha kuhudhuria kituoni kwa zaidi ya siku 60 katika programu mbalimbali ambazo zipo kimwongozo hapa kituoni.
Suala la malezi katika jamii, kumwona mtoto wa jirani yako ni wako, nalo likatiliwa mkazo, lengo ni kunusuru kizazi kijacho.
Baadhi ya wazazi wa watoto wanapotoka majumbani kwao asubuhi, wanaenda kwenye pombe, wanakunywa pombe, wakati mwingine wanarudi nyumbani usiku wa manane, wanakuta hata hawa watoto walioacha nyumbani wamesha lala. Na wakati wanapoondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kwenye pombe, hawaachi huduma zozote za chakula pale kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo watoto hawa wanaonekana sasa kuwa katika hali ngumu, jambo ambalo tumewakuta nalo watoto hawa.
Kutopata malezi bora kulisababisha watoto wengi kuwa na tabia zisizofaa kwenye jamii.
Na hii inatokana kwenye changamoto ya malezi ambayo wametokea. Walio wengi wametokea maeneo tofauti tofauti, lakini pia wamekosa ule upendo wa kuwaweka pamoja kama watoto wa kawaida. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana kipindi tunawasajili, ile hali ya kuwaweka pamoja, kusoma kwa pamoja, kitu ambacho tulikifanya ili kuweza kuwasaidia kukaa pamoja. Kwanza tumeanzisha masomo mbalimbali ambayo kuna masomo ya kijamii. Wakiwa darasani wanafundishwa namna ya kukaa na wenzao, namna ya kuhusiana wao kwa wao, lakini pia ili kuliondoa tatizo hilo tumewaweka kwenye mazingira ya kuwa na michezo mbalimbali ya pamoja.
Na sasa hivi darasani unafanya vizuri au?
Ndio.
Zamani ulikuwa na tabia za aje? Hebu nisimulie.
Tabia za kushinda mitaani. Kwa nashinda mitaani sana.
Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.